Sudi anaweza run, lakini hawezi run hapa Nairobi.
Yeah.
Kuna pia mimi siwezi run pale Sudi anaweza run as of now.
Yes.
But what is happening ni hii mentality ya Nairobi inaenda huko.
Wameishia huko. Na alikuwa anatry kuexpose the fact that there was a hospital where there was no hospital door or something, and alikuwa anasema yo project imecost so many millions and that door ina cost 700K, but haikuwa, so the whole project had to stall. So ulichekiaka, sindio?
Yeah, there's a new crop of voters.
Yes.
There's a new bale mpya ya voters imeingia. So hapa Nairobi every politician ni nil nil. Nil nil hapa tena huwezi kuja sasa ati tena unajifanya sasa ati Mr. Moneybags. Hiyo sasa ndio itakuangusha zaidi.
So tuanze tu tena. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 422, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na Dagoretti North aspirant, MP aspirant, yes. Anaitwa BRIAN ODUOR. Brian, ni aje?
Fiti fiti Mwafreeka.
Unajua jina yenyu Brian inakuwaga na sifa mbaya jo, unajuaga? Yeah?
Google the meaning of that name. Search it has Irish origins and it means honorable and strong.
Okay, because I think inasemekananga dem akidate msee anaitwa Brian inabidingia kuwe strong.
Yeah.
Unajuaga vile nyi enjoy hiyo.
Ah, inafaa ipigwe na zile punch.
Yeah. So una plan ku run for Dagoretti North, yes?
Yeah, MP, MP, MP.
MP Dagoretti North wagani ya Elachi. So why? Kwa nini unaamua kutoa Elachi job na si ule? Kuna msee hapa iko nini si umuitaga fala ja. KJ. Because KJ kuanzia anze zile zake za sijui Photoshop sijui nini. Tulikuwa naongea kaa fala. So kwa nini uliamua kushindana na nani? Na Elachi?
Let me say this. During the recent revolution ya June 25th, 26th, it dawned on me kuwa kuna new crop of voters.
Yes.
And this new crop of voters will actually vote. So every politician in Nairobi, whether you like it or not, is static at ground zero.
Oh, okay. Okay. Yeah.
So that gave me an idea. Na nika immediately, me and my friends, most of my friends, kuna mmoja rafiki yangu ana run for Alego Usonga anaitwa Ken.
Yeah.
Kuna mwingine anaitwa Odinga ana run for Bondo. Most of my friends already had it in them to run, but mimi unajua since sijui Kijaluo strong, kasema nikienda game mwanzo hiyo ndio point ya kwanza wataniosha nayo.
Okay. Yeah.
Unaona, because sasa nimegrow tao sana na sija grow huko.
Yeah.
Hao mabeste zangu kama vile nilisema, hao ni KCSE imewasaidia wakakuja town. Kama wangepita mtihani singewajua. So you become who you hang around with.
Yes.
So it was natural for me to think of MP and not even any other thing like MCA, because all my friends are running for MP. So with that in mind, nikajua this new crop of voters will need a new crop of leaders.
Yes.
Somebody they can relate to. You see us speaking about generation, not to divide anybody, but you see the young kids, the Gen Z,
Yes.
they came with such vigor because alikuwa, they have not yet witnessed what we witnessed growing up, what the government.
Yes.
Sasa sisi tuko na element ya self-preservation. Unaona? So when we saw them, kajua, na ambao pia tunafaa tuamke sisi tena watu wa generation yetu.
Yes.
Hao watu wanahitaji guidance yetu kabisa. Unaona, kuna ngoma ya Jay-Z inasema, show him how to move in a room full of roaches.
Yeah.
So, mi na interpret hivi. To inspire our youth, hawa watu wadogo na tuwa guide, wajue kumove in a room full of roaches, si lazima uuliwe.
So hapa Mende ni nani? Ma MP ama?
Please, wajua ni Biblia inasema wewe utainterpret.
Yes. Yeah. Yeah.
Tembea bila kukanyaga cockroach yoyote, bila kukanyaga on anybody. Alafu kisha ukishaingia hapo ndo unachukua doom sasa unamimina. You understand? But ukiweka intentions zako bare, obviously you'll be bought out, which is something I can ask my friends when we were having a discussion.
Yes.
We said, these kids will be bought out, number one, or they will be killed.
Yes.
You understand? If they really want this movement, but they can't do it. They don't have that. It's upon our generation. That's slightly old like millennials to step in Because now we've been working for a while.
Yes.
We can not only inspire them. If you're not running, then you can also at least finance them. Sababu wewe at least umefanya kazi, unaona, unaweza afford kusema acha nitoe 5,000 nimweke kwa kiti ya huyu jamaa, naona kuna pale anaenda, na pia umadvise. Hiyo ndio kitu moja tunafaa kuangalia watu hii na tuwashike mkono. And that's why I'm here.
Okay, so lazima nikuulize, so view zako on Kasmuel, because Kasmuel majuzi ameenda kwa podcast inaitwa Mic Check, eh? Alafu people are so angry at Mic Check because they were like, wana host like someone who betrayed the movement. So wewe view zako on Kasmuel ni gani?
So if you're of that movement and he at one point purported or claimed to represent that movement, and somehow he decided without consulting the movement that you guys had already assumed him into office, de facto leader wa hiyo movement, amewaacha. Obviously there are some sentiments that are going to feel bad, and basically he's getting what's coming to him. But even the guys around Kasmuel ambao walisoma naye Alliance, the lawyers that are my friends, at least wamejaribu pia kumguide. Unaona, even those days ambao alikuwa anakimbia. Kasmuel, I can say let him learn. Let the boy learn.
So do you feel that he betrayed the movement?
I feel as if he's learning. You understand? I choose to see on a positive side.
Okay.
It's just a kid, man. Let him learn.
Yes.
Once he gets the ropes, ndo tufike huko. Tusikue sasa tunalimana hivyo vile ambao tunataka tumalimane. Sasa ni kama sasa ni shetani ameona Yesu ama ni Yesu ameona shetani. It's just look at it carefully. That's just a kid, no experience, no nothing.
Yeah.
Yeah, alikuwa too tempted kue. He didn't really think it through. Now when it got serious, ndo akajua, because he had no mentor. And that's why we come in. So instead of destroying the boy, you should hold out his hands. People like from our generation.
Okay.
Like him, I can tell he started out as an activist, but now because he's trying to be a politician, we can tell him, okay, come, let us show you how to move in a room full of roaches.
Yes.
Yeah, that's what I'm saying. Yeah.
Okay.
No, we build him up, bana.
And still, the other question would be, uko in politics.
Yeah.
So did Raila betray the Gen Z movement?
I am a person of sound mind. Raila has never been in a Gen Z movement with a Gen Z agenda. Neither has he ever come out to say that. The only people, as far as I'm concerned, Raila can say to have betrayed, if Azimio people complain, that's something else.
Yes.
If ODM people complain, that's something else. But he's never had a Gen Z agenda, and he's never been part of the Gen Z. It's just that the Gen Z have heard about Raila, and they've heard of the great things he's done.
Yes.
But I think by now, if we are still relying on Raila, then there is something wrong with us. By now, there has to be strong people, our generation, our age.
Yeah.
You understand? Some 35 to 4 to 40, 40, 47, 45 up. We should be now coming out strong to take these places. Because there is a gap. Won't you agree? If you're going to force an 8-year-old man to fight for our rights, let me tell you, this guy has a record of service. And I go as far as saying, if it weren't for Raila, I believe people like President Moi will have died on that seat. These are my opinions to which I'm entitled to.
Yes.
I hope hawajui pale huko, sitaki kutoka hapa. Is it si live?
Yes, si live, si live, si live. Yeah.
Yeah, so kama si huyo jamaa, mi naweza sema, boss, tungekuwa ni kugwana. So he's done his part. You know, it's like that kid who refuses to leave home. That's what our generation, 35 to 45, is behaving like.
Yes.
We have now grown enough to take the mantle from Raila and say, now let's do it. What you're telling him to do, let's do it. Let's stop throwing blame. Now, Mara it's Kasmuel, Mara it's Nani. What about, let's do it.
Yeah, sisi wenyewe.
And everybody who's trying to do it, we are trying to attack them. Well, come on. Come on. I mean, really. You understand? Lack of wisdom there. Yeah.
Okay. And so Raila's next move, according to her, because by the time tuna rekodi on that day, Raila alimeet na Ruto. Alafu Raila said something very interesting that I will talk again. So yeah, I will talk again ni ataambia wasee like his next move.
You see, if you study the politics of this nation, We've had Ruto is the fifth president.
Yes.
The first two presidents became president in a rather peculiar manner.
Yes.
But ever since Moi and Jomo Kenyatta, Mzee Jomo Kenyatta, and God bless their soul and rest their soul, ever since the two, any person who's become president has become president by way of alliances. 2002, there was an alliance between,
Kina Kibaki, Raila, Kijana.
let me say between, if I'm allowed to say it for lack of being tribal, between Kikuyu, between Central and Nyanza and Western and its affiliates.
Yes.
And 2007, there was an alliance between Nyanza and its affiliates and Kalenjin. And 2013, it was between Kalenjin and Central and its affiliates.
Yes.
It's always alliances, and they know this. That's the only way you... Maybe it will change in future, but to me, it is a silver lining because it's the penultimate to what a good democracy is. Think about it. Nations like USA perhaps, kuna wale watu hawajaisikizana kisiasa. Kuna Yankees wa North na kuna rednecks huku South.
Yeah.
In fact, kuna time mpaka kukuwa na civil war. But ikakuja mpaka sasa wakasema bas, nyinyi ni mafuta, sisi ni maji.
Yeah.
Sisi ni Republicans, nyinyi ni Democrats.
Yeah, Democrats. Yes.
Ukienda pia hapa kwa Britain utapata kuna walikaa wakang'ang'ana wakasema bas, nyinyi ni conservative, sisi ni liberal.
Yes.
Na kuna parties ambazo zina represent hiyo. So itafika place hii Kenya, people will not be rallying around personalities as it is. Because once the personalities exit, people will rally around ideologies.
Yes.
So this is just the penultimate towards that. I choose to look at it as now Kenya has now refined its democracy. That will be number one in Africa to do that. Has gotten to a point whereby now we are democracy is so refined whereby we know we have this party, this party, who's there, their ideologies, with a couple of swing states here and there. Kama Kuria, sijui Northeastern, unaelewa? That is going to be refined democracy. Tunapata mali kama state watu wako over 200 and sijui ngapi million. Lakini kura inafanyika siku mbili tatu.
Yeah.
Kuja hapa Nigeria, watu wako 200 million, hata hiyo kura mtaingoja kwa CNN mpaka mchoke.
Yeah.
Hata hapa Kenya tuko less, lakini sasa hiyo kura iko na tension.
Yeah. Okay. 'Cause hata vile umebonga juu ya affiliations imeniremind. Majuzi kulikuwa na hii election ya Germany. Ulicheki? Na the same thing happened. I think the German Christian Party ilishinda, but hakushinda like enough to run the government. So they'll have to form a coalition government with like someone else.
Yeah.
So ikikame to especially these European countries, they always end up that way, where I think they have like, most of them have three major parties. So inakuwaga hii inashinda, but haishindi na majority, inashikana na hii ingine, alafu wanabaki wameipush nini. But sasa back to Raila, kuna watu watasema Raila kushikana na Ruto, it's the same old, same old.
Political realities are there. Right now, what we have is a seed within the young people. What could be. But that's why I'm saying, show him how to move in a room full of roaches.
Yes.
Hold that same goal that you have. Same, same ideas that you have. Let's encourage these kids to run, to get into parliament. As long as you're over 18, I think I'm at 21, you can run for MP. There's nothing stopping you.
Yes.
Just your thinking. There's nothing hard or simple. Your thinking makes it so. But if we encourage them, if we also step in and do it, then they will do it. So I want to the reason I'm coming up, I'm sure I will ignite the next minds because it's easier for them to relate to me because I can understand them. We understand this generation. We understand them completely.
Yes. Tunaelewa.
How they think, we understand their sentiments, how they are still looking for an identity. We understand them. Hata pia sisi Gen X kidogo walitugonga. Unaona, na maboomers.
Yes.
But ni tuwashike mkono na tuwaambie sasa mentorship sasa inaingilia na hapo. Kuna sasa dreams which will come true na kuna sasa realities that we have to deal with. Unaelewa? And some price will have to pay a price for that. It will not come through social media. It will not come through your anger. It will not come through insults. It can be done. I wouldn't advocate for the violent way because, come on, you know, death is death, bana. I wouldn't, we huwezi taka ndugu yako, best yako ameenda aonekani. But we can move in a room full of roaches. And once you get in there, get the spray, get the doom, get the raid, spray them, speaking metaphorically.
Okay. And kwanza nini kitu sikukuuliza, Dagoretti North ina cover which parts?
Ward 5.
'Cause
Kuna Dagoretti North imegawanyika mara mbili.
Yeah.
Kuna sasa watu wako mafutani, kisha kuna sasa watu tu normal kama sisi.
Okay.
Ukienda sana sana mtu ambao aishi Dago, akifika pale Kongo anajua hiyo yote ni Ongwaro. But hapo kuna ward tatu. Kuna hiyo Ongwaro, which is like the smallest amongst the three wards there.
Yes.
Kuna Gatina, and then kuna Kabiro with diverse politics hapo.
Okay.
And then sasa ukivuka sasa hivi sasa ni uptown Mafutani huku. Kuna Kilimani, alafu pia kuna Kileleshwa. Kileleshwa imebeba mpaka Muthangari, Lavi yote. Kileleshwa is the biggest. Imeshuka mpaka huko Waruku, huko Kabasirian Avenue, yani ni kubwa sana Kileleshwa.
Okay. Oh, your place ya nani?
Yeah. So Kileleshwa imebeba Lavi.
Alai.
Yeah, Lai.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Umenibamba na hiyo story. Kuna Gatina. Okay.
Mi na wewe tungekuwa madeskmate shule. Tungesumbua sana.
'Cause so South ndio inakava hizi akina Waithaka, si ndio?
Ukisikia tu jina ni ya Central Central hivi, huko ni South. Huko ni South.
So Gatina ili survived.
Gatina ili survive tu, I think.
Ingekuwa huko na kina, 'cause kuna Waithaka, Donyo, si ndio?
Sijui Wanye, hizo ziko mob.
Donyo iko. Yeah, Wanye, Wa balls. So kuna akina Donyo, ushaendaga Donyo?
Kuna Donyo nilijua famously, nilijua, nilikuwa naisikia but nilienda sana hii December. Kuna kazini yangu mdogo ni kama alikuwa ametekwa nyara na mama.
Yeah.
So ikabidi tunamsaka mbaya sana.
Oh.
Ona kwa hiyo area, ati nasema hiyo area Dagoretti South, tukajua ni ndo. Kabidi tumeenda huko tukaeka huyo kijana ndani. Bado mama tukamtishia maisha mingi sana.
Oh, mama alikuwa how old?
Hiyo sasa is a story for another day. But alikuwa mama.
Zi, buda jo, uko kwa podcast jo, tupatie story jo, tulia.
No, mpaka ni consult hiyo cousin yangu.
Asi hatutaji kuzo yako. So kuzinataka kujua si
But mama alikuwa age kama pushing 60, 55, 60, lakini ni wamejieka poa.
Na boy yuko?
Okay, it's happening even now. Kuna, unajua, there's nothing pure and pure according to the Bible, which I was just read religiously, but I'm not, let's say I'm not religious, but ni ile tu thinking ya mtu tunaweza sema hizo ni vitu ziko siku hizi kwa dunia.
Kuzo yako alikuwa old?
Kuza yangu ni mtu wa 2000. So unaweza
Oh, so iko 24. Yeah. So, lakini majuzi nilikuwa hapa nikiambia wase paka mzee ukunywa maziwa so.
Ikabidi tumemchukua mpaka sasa hivi nimeweka anaishi na mimi mali naamka namuona.
So kwa nini mnini, apart from society pressures, why stop him? Like if you are to digress from politics, eh?
Well, we know we have our identity, and we are yet to open up to very, very new things. And in all honesty, I wouldn't, even if you had a child ama a son, as much as you're so liberal, that's not what you wish for them.
Yeah.
Even if you're liberal and you accept it, if it comes, sawa, but it's not what you will wish for them. It's not what you picture for them. Yeah.
'Cause mimi personally, if he's not in danger, sema tu kunywa tu maziwa na paka mzee. Yeah.
So unaona area kama nishai niligrow pia Mtwapa. Kwa niliona ma relatives huko Mtwapa pia na Nyali. Mtwapa ni mtaa nyingine funny sana. Naweza sema kama Majigalo. In fact, most of my friends wa Mtwapa sasa wako Kenya.
Yeah.
Wameenda. That one is like a career along the Mijikenda in Mtwapa. Yeye anataka apige gym, apate jimama, amondoe kwa shida, ampeleke nje.
Yeah.
Unaona? Ama alikuwa kuna nyingine ambao unapata sasa wasichana wako na mzungu mzee, lakini sasa hapa ameole. It's something very understand, yani ni kitu inaeleweka, yani hata na wazazi wanaelewa.
Yes.
Akona mama yule, kuna mama zee, unaelewa? Na Mtwapa is a very funny place kama umekaa, wacha ile ya kupita ya sherehe. Uchawi pia watu wameamini. Mimi naweza kupigia story moja, kuna jamaa sitataja jina. Umekaa tu kwa base, kapokea simu, akasimama, ile simu iko simu nyingine ya kushtua.
Yeah.
Jamaa kableki akafaint, kapelekwa OC.
Simu ilifanyaka bleki?
Hiyo news amepata ni news ya kumshtua roho.
Yeah.
Akazimia mbio mbio, amempeleka kwa OC.
Hosi, yeah.
Akaongezewa maji nini, amerudi. Ulizwa nini? Ati mganga wake amekufa.
So ameenda na success, ameenda na nyota yake.
So
Oh, yeah,
Mtwapa is a place like that. You know, yeah.
Oh, okay, yeah. 'Cause hata umenibamba vile Kibonga amenotice uliishi hiyo area, 'cause vile umesema tunatafuta mama mzee ndiye akuondoe kwa shida. So ja sheng kuondoana ni kufanya nini? Yeah, so unapata mama mzee mnaondoana, alafu anakuondoa kwa shida. Alafu anakupeleka.
Yeah, it's that way. Most of my friends siku hizi tunaongea tu na video siku hizi. Salimia kwanza mke wake, guten whatever time it will.
Guten Morgen.
Guten,
So bado ni kama kale kamadha ama akienda huko juu na hepa wa madha anatafuta.
No, but most of them pia nimenotice, wale wangu close walienda tu wakapata pia young. Unajua pia wazungu young ambao wako tu stable, madem pia wamechoka na wale wazungu wa kule.
Yeah. Yeah.
So anakuja anataka shaba ranking tingalingaling.
Yes. School bell ring. Okay. Yeah. Oh, okay. But sasa so Dago tumebonga juu hiyo side ya south. Hii side ya north inakuwaga na hizo kuna disparity bigi sana, si ndio? Between hivyo vile umesema Gatina, wewe ndio umebring up Gatina na akina Kileleshwa. So how do you articulate a vision for such a place?
First and foremost, there's a community that has benefited a lot from Dagoretti North. It's the Chinese.
Yeah.
The Chinese entrepreneurs putting up apartments, karibia zote ni zao. Let's say a sizable number, I will guess roughly 70%.
Nimecheki.
What is their CSR, their corporate social responsibility? Mi nikiingia number one, naweza waambia corporate social responsibility yao ni at least mjenge nyumba affordable kule.
Yes.
Tuorganize na gava, tutafute land, mjenge nyumba mtu anaweza kodesha pale 3 bedroom ama 4 bedroom for 40K. Mtu akae na familia.
Yes.
Unaelewa? Si lazima sasa mtuweke hizi zetu ambao sasa sisi tuna unaona, but mjenge pia the same thing, kwa sababu you guys are just minting millions na hamwezi sema sasa hizo billions mna mint, mnataka sasa mnatubaia pads. What is that? Wekeni kitu tunaweza feel tujue sisi ni mapartners wenu. Hiyo ndio kitu ya kwanza, hiyo nimenotice hapo.
Okay. Okay, na for akina Lavi?
Lavi ni kuondoa watu wa wash wash, kuweka security. Wale ni watu wana Mungu kuna wale wale, si unajua ile ngoma ya Chameleone?
Yeah.
Wale ndio wale wale. So but hao watataka security obviously. Watataka ma club ziondolewe.
Yeah. Oh, okay.
Unaona, hata kama si club ikiondolewa, at least ma restaurant. Unajua kuna restaurant zingine ziko na adabu. Kama pale nakaa hapo Dennis Pritt, si ati nilizaliwa hapo, ni Mungu tu amenisaidia mpaka hapo.
Yes.
Kuna Coco Jambo. Iko very silent, hautajua maneno mingi.
Oh, okay.
Iko hapo ndani, iko kumenyamaza. Unaelewa? So unapata ule jamaa Quiver sasa ilikuja huko na akili zingine za ki-East. Iliona kama ina deal na watu tu normal. So nakumbuka kwa ile time mpaka wakaanza kuweka Quiver Steakhouse iko loud. Ikafanya feature Citizen. Sasa hizo ndo vitu ambao watu hawata. Basi sasa ukiona Quiver Steakhouse hii imechange.
Oh, okay.
Na unaenda ni kama wakujua behave vile watu huko wana behave.
Oh, mliwaambia Terimos.
Hiyo steakhouse iko tu hapo karibu na DOD na au pia nao wako na guts.
Oh, karibu na DOD na wana blast vitu.
Na State House iko tu pale unatembea.
Yeah.
So unapata hao watu wa Quiver walikuwa na guts because hiyo time ina blast. Hata nilikuwa nadhania pengine hawafanyiwi kitu. Before expose assistance walikuwa hawafanyiwi kitu.
Yeah.
Walikuwa na blast mpaka nilikuwa na shuku pengine hiyo kitu ni ya mtoto wa Uhunye. Because that level of impunity, that inaitwa brazen impudence, ambayo ilikuwa inafanyika na wafanyii kitu, nikasema hapana, huyu lazima ni hii Quiver hii mpaka tujue mwenyewe nina.
Oh. Yes.
But luckily enough hao watu in fact waliwachomea. Walileta kwanza ule jamaa anaitwa Museria. Akaenda kwanza paka kwa nini inaitwa nini, kwa nyumba ya mama alikuwa amezaa triplets. I think they were 2 months old.
Oh.
Ina blast hapo kwa room, unaisikia ni kama yani iko kwa sitting room yako. Unaelewa? Na ni ngoma iko huko nje but unaifeel hapo na nisema wanateseka. The next day ilikuwa gwan mbaya.
Yeah.
Ma statement zimetolewa huku, unashangaa ni kama yani hao watu wote walikuwa wajui. Na walikuwa wanajua because hata hao watu wa State House, I hope inasikika.
As, uko sawa?
Hata hao watu wa State House wengi walikuwa wanakunywa hapo. Wafanyakazi wengi hiyo area hapo ndo watu walikuwa wanakutana. Hapo utapata wakale mob sana.
Oh, yeah, okay. Yeah, 'cause sikuwa najua nini. So huu mother wa triplets alikuwa kwa slum ama kwa moja hizo
Alikuwa kwa hapo nyuma tu, nyuma hiyo, kwa hizo nyumba apartments ni kali za NSSF zimejengwa deadly sana.
Oh,
Alikuwa anakaa hapo kwa hizo apartments na bwanake. Yeah.
Sa watoto walali 'cause hiyo loud noise.
Toto walali. Yeah.
Yeah.
Kaleta tu Citizen, unajua Citizen iko tu hapo mbele Dennis Pritt. Kipigia a whole segment, ndio hiyo story katolewa.
Oh, so siku hizi at least watu wanalala hiyo area.
Na hiyo siku hizi wajua wameconform na vile watu wana behave huko, na most clubs ni hivyo. I think life is like that. Wajua, you should learn to adapt yourself to people.
Yes.
Mi kuna base nitaingia nitakuwa hivi, na nikiingia pia ulolo kuna venye nitakuwa.
Yeah.
Unaona? Na siwezi sasa tena ingia hivyo tena nikiwa sasa nimeingia area zingine ajabu ajabu, tena naingia na vibe kama hiyo. Ile tu kujipima akili na kujielewa. Na bado inapata watu wanaenda na kunywa.
No?
Kwa sababu hiyo clientele ya huko pia tayari si watu wa hiyo boom twaf.
Yes, si watu waku yeah, bumtuafi, yes. Wamekuja pale kukatiana. Yeah, unajua kuna ile umekuja kudance na ile mnakuja kukatiana. Zile mtu huambiwaga like, why is this bill so high? It's because of the ambience. Unajuaga hiyo? Yeah, kuna kuwaga na hizo.
Oyo, say wamekuja kuchodo.
Yeah, watu wa kuchodo. So nini, talking of Dago, tukigo back to Dago, kuna Dagoretti South. Alafu of course Dagoretti South kuna Motoine. Motoine iko hiyo area, si ndio? So Motoine kulikuwa na history, kuna time Sifuna alikuwa ameishia huko na alikuwa anatry kuexpose the fact that there was a hospital where there was no hospital door or something, and alikuwa anasema yo project imecost so many millions and that door ina cost 700K, but haikuwa, so the whole project had to stall. So ulichekia hiyo story, ulionagaje?
Mi naweza, I have, unajua hiyo kitu, it's not happening in that place alone. Corruption is, tunajua.
Yes.
Corruption is like an open secret. But I'd like to say this, and I reiterate, I've said it before, let me say it again.
Yes.
Corruption is the price that society pays for neglecting the poor.
Okay.
Unajua society ambao, hebu jiulize, country kama Stato, hapa hata England, angalia hata kama Stato, central bank interest rate yao inachezanga hapo 5 6, ikitoka hapo, ikifika hapo 6 months watu wana complain.
Yes.
Unaelewa? Because wanajali ule local man ambao atachukua loans, ajijenge,
Eh.
ajiendeleze. So ukikuja hapa Kenya, central bank interest wanasema wamepunguza, unaipata inacheza 11 point sijui ya kiango, 11 point something, maybe 11.25.
Yes. No time wanasema it's very low.
Unajua mimi husoma vitu mingi, like I said, I'm a polymath. So but ni 11 point something, I'm sure about that. Na wanasema iko low.
Yes.
Na ukiona the reason I transform kwa maisha ya watu, unashangaa watu wanasema iko poa na I transform. Unaona hiyo kitu inaitwa hiyo, okay, yani niite tu in economic terms inaitwa Human Development Index. Unaona bado iko low. Kwa sababu tuko around number 50 something kwa GDP yetu kwa dunia.
Yes. Yeah.
But kwa Human Development Index tuko huko 140 sijui ya kiango, maybe hata 160 I think. Unaelewa? Kumaanisha it is not translating. Na the reason I translate ni policies kama hizo mbaya za central bank interest rate. So kama wanaweza iweka ikuwe around hapo 5, icheze between 4 and 6, icheze hapo 5.5 kama countries developed kama Stato, na waeke cash reserve ratio waiongoze yao, hiyo wanaweza ongeza wakiweke pale ambao wanataka to curb inflation, maisha inaweza kuwa poa.
Yes.
Kwa sababu excuse za kwanza watasema ati the reason hawataki kupunguza interest ni kucurb inflation.
Yeah.
It's a lie. Mbona Stato ameweka hapo 5 na ina curb inflation? You understand? But ni society ambayo haijali watu poor, haijali wewe ambayo hiyo loan ndogo. Wale watu sasa wako na do proper.
Yes.
Sema wewe ukiona kama one boy ama two boys, ukiweka one boy yako hapo, ukichukua bond ya gava at the end of the year, hiyo 10%, 11%, hiyo ni 110 M.
Yes. Yes.
You understand? Hiyo ni pesa clean sana, na hiyo pesa kuna watu wako nazo. Unaelewa? So until such things are addressed, until watu waongee clearly, mjue mna elect nani, mtakuwa mnapiga tu kelele ambao haziwapeleki pahali. But let us deal with those issues. Hiyo tukitouch hiyo, you will see change immediately, because hawa kina Hakim, hawa watoto wa 2000 na 2001, eh? Hawa watakuwa sasa wako na idea mingi. So sasa ndo Mungu ana fill my ideas na ma visions kwa young, lakini hawana hizo resources.
Yes.
Watakuwa wanaweza enda kwa access loan. But sasa ukipewa loan Na 20% hata hiyo ROI ya uleti we mwenyewe.
Yes.
What do you expect? In the voice of Vybz Kartel again, kuna hiyo ngoma ya Vybz Kartel, "What you expect me fi do? Corruption will prevail." Unaona, corruption will prevail hata ukiweka community nje. Look like the Luo community where I come from.
Yes.
Brilliant guys. Awako anywhere kwa system. Na usidanganywe ati sijui kuna community peke yake industry si Kenya ambayo imepatia economy ya Kenya structure ni Asian community. Community nyingine inakuwa wealthy because of its affiliation to the government. Tusidanganyane. Unaona? So for example, unakumbuka ile time ya ule mama aliamka akasema mafuta ya 17B, 17 boys ni yake, what 17 boys, na ukimuona
Haka hiyo do.
akai tu hiyo. Unajua pia hiyo ni mbaya, but image is everything.
Yes.
Your first impression is the last impression. Kama ingekuwa ni Grand Mullah amesema,
Tunge believe.
mnge believe, na hata haina hiyo do, ni hana hiyo do. Unaelewa? But sasa because sasa ni huyo mama ambao pia hana, but something happened during that time. Walitoa hiyo board ya EPRA. Ungeangalia tu hizo communities. Unaelewa? Tuongee about political realities because we have communities in this country.
Yes.
Hapo ungeona Somali, ungeona Kalenjin, ungeona Kikuyu. Kwa hiyo board ya EPRA, mafutani literally.
Yes.
So using capture and recapture method, unaona a strong community like Luos na hao wengine za coast zimekuwa nje. So ukiona kama Luos who are very brilliant, inabidi waingie wash wash. Majamaa wengi wamepiga wash wash ni watu nilisoma nao Kanga. Watu wanapiga hela nyingine wazimu.
Ushatoa habari kwa polisi.
Nasema wale ambao wamekuwa suspected, ukiona wamewekwa allegedly,
Yeah. Yeah. Ni kitu moja nishaisemaga hapa kwa podcast that mostly ukichekigi gold scams na hizi story inakuwaga tu ni wajaka.
ni Wajaluo. Na utapata wengine ni watu ambao tulisoma nao.
Yeah.
But naweza understand huyu jamaa alisoma akapita. Unajua na wale watu walikuwa wanasoma yani machopi paka wala kuosha slippers.
Yeah.
Wale watu waocha yani paka akiingia kwa bafu anaosha paka slippers zinang'ara. Na ako na brain anapita design nyingine, yani alikuwa anasoma ni kama it's life depends on it, and it's because it really did.
Yes.
And then anakuja na kwa disillusion huku nje akishamaliza shule. What do you expect him to do? So like I said, corruption is the price that society pays for neglecting the poor.
Okay.
Unaona? So once wame neglect your society, unaona watu wameingia huko. So that being said, we have a lot to change. We have to change from our mindsets. We have to change everything. We have to start inspiring these children. They have to see it. Guys like me and you, our generation, we have to step up and be that in our own sphere.
Yes.
You understand? So that they get something to look up to.
Yeah.
Yeah. Other than that, itakuwa ni kelele daily. Just tunafokeana na twendi pahali.
Okay.
Yeah.
Yeah, but hiyo nini ya corruption is the price. Hiyo nimekubali. Kwa hiyo imeni remind pia ingine pia nilisikiaga nani alitoa uboy anaitwa nani, Kasmuel, kwa amesemaga corruption is genocide.
Yeah.
Unajua? And yeah, that also made sense because like the amount of damage that corruption leaves behind inakuwaga so bad. Alafu tukiangalia story kama za interest rate for example, the sort of people we have in parliament, yes, because they are rich and they did not make that wealth the hard way.
Don't care. Yeah.
Wengi wao wali take shortcuts. So yakisikia that banks zina charge 23% per annum, haoni kaa ni issue. You go like, okay, sawa, so ukipatiwa milioni, yes,
No, they don't borrow that money. Nobody in their right mind, unless you're doing a very, unafanya business nyingine iko na turnover zingine mwenda, business iko mafutani literally, ama gold, ama vitu kama hizo.
yeah.
Hautatumia pesa ya bank. Because sasa that is crazy.
So hao say so hao so wanaiba.
Hao wanaiba tu line.
Alafu that's why unachekigi like I think pia ni kitu moja nisikia Sifuna akisema that unaendaga hata kwa Senate and you find people who can barely speak like Swahili and English, they can barely speak. Na hao ndio wase wanafaa kukaa chini wa formulate, because your language, it's like one of the easiest things to master, si ndio?
Yeah.
So mtu kama huyu ule haezi master language, atamastaje kitu kama mathematics? Aanze kumaster how, for example, for a business to make 23% per annum, that's a crazy business. Unajua hivyo, like 23% per annum,
That hiyo ni business poa sana. Hiyo ni business lazima ikuwe high stakes business, labda cocaine, mafuta, gold.
Yeah. Yeah. Yes, itakuwa ni nini sana. So unaonaga kuna hopes?
Yeah.
Is there hopes na hiyo? 'Cause
Wajua, number one, ukiongea juu ya maleaders, hawa watu wajatoka Australia ama Mars ama Taiwan ama Jupiter.
yes.
Hao ni watu wame grow up, ni mababa zetu, mandugu zetu.
Yeah.
So the values they hold is the values we share, and we impacted on them.
Okay. Yeah, alafu nini, kitu moja ka sawa juu ya Brayo waga ni political analyst. Unakwaga KBC, eh?
KBC kila Wednesday utanipata hapo. Tunagongana akili kidogo.
Okay. Because another argument kwa hii story inaweza kuwa so far ikikam to ODM na ikikam to Nairobi specifically, because nakumbuka ukisema that Nairobi is a sort of place where the electorate iko so enlightened that every politician is starting from scratch, sindio?
Yeah, there's a new crop of voters.
Yes.
There's a new bale mpya ya voters imeingia. So hapa Nairobi every politician ni nil nil. Nil nil. Hapa tena huwezi kuja sasa ati tena unajifanya sasa ati Mr. Moneybags. Hiyo sasa ndio itakuangusha zaidi.
Yeah.
Hii kura ya Nairobi imekuwa personal.
So with that in mind, the fact that Nairobi ni watu different, Sifuna so far, if you go to many platforms, he's the one guy wasee wanasema ikikam to ODM, this is the one guy we trust. Acheki, ikikuja to ODM, this is the one guy we trust.
Yeah.
How can ODM then act like they don't see that this is the most popular guy? Like if Sifuna goes against Aladwa today and most voters who didn't vote decide to show up, Sifuna is anasafisha Aladwa. Hizi stories za Aladwa.
What I'd say, if they went for head-to-head election right now, the old sycophants, the old Baba type will definitely vote for Aladwa.
Yes.
But this new group of voters that is not even in ODM, these new young guys will vote for Aladwa.
Yeah.
So it depends on, will vote for Sifuna.
Sifuna.
So it depends on where that election is being held. It's being held in Nairobi, Sifuna will take it.
Yes, ndio tulikuwa nasema Nairobi. Yes.
Yeah. Based on that alone, Sifuna will take it. But if it's being held sasa Migori,
Uko Ocha, of course, najua.
ama sijui Homa Bay, Sifuna by hata 9:30
Yeah, you negotiate kwa ni yeah.
you ameenda home. But we have to look at politics and we have to analyze it from what has happened in the past.
Yes.
We have to analyze it from what has happened in the past. Think about the Luo voter and the emotions they are going through right now. They have learned who to trust and who not to trust. They've been beaten once too many times by their central counterparts to trust them. Even if they come with any offer, it seems too good to be true for now. Because ever since independence, remember Jaramogi and first president, the bad blood that was generated?
Yes.
And then kuja tena 2002, sijui somebody was promised one term and then wakamchange key. That's when we had 2007. And then come 2013, and then 2017, and then 2022. So the Luo voter is beginning to feel, hey,
Are you, 2002 sikuwa najua. Kibaki alikuwa anafaa kufanya one term?
2000. Yeah, that's the agreement that's going around between, that's at least that side of ODM inasema ilikuwa ni one term and then Raila one term.
Oh. Although hiyo time haikuwa ni ODM, but si nani alikuwa Kijana Wamalwa, si alikuwa? So what was Wamalwa?
Yeah, Kijana Wamalwa passed, but at that time,
Because Wamalwa passed in 2003, yes?
yeah, Kijana, but yo, when they were sitting now in that room, according to what is being said by mostly ODM, can I call them fanatics? I'm aficionados.
Yes.
Yeah, by ODM aficionados is that insiders.
And insiders. Yes.
Unakumbuka hiyo magazine?
Yeah.
Kupata insider bwana, hawa watoto hao. Insider ilikuwa deadly, watu tunaingojea tunaishia class.
Yeah.
Mwanzo ukiwa nao hiyo ni source hiyo siku. So back to the matter. They were shortchanged. And every time, so the Luo voter and the central voter are beginning to see as if it's the kama vile kulikuwa kuna Yankees, like I said. Like I always say, Yankees tuseme na wale watu wa South wanaitwa rednecks.
Yes.
Kuna watu ambao hatuwezi elewana nao. So what will happen in future?
After these personalities have gone, it will now be ideologies, whereby the parts of Kenya which is Nyanza, Western, and hiyo Kisii will form a party and its affiliates. You understand? And also Central Kenya will form a party and its affiliates with a couple of swing states. Unaona, here and there. But that is now the ultimate form of democracy. Let me call it that. Because in the most developed form of democracies, we have like two parties, three parties. Si ati kila mtu ako na party yake kwa briefcase.
Yes.
And that is where we are heading. So that this is a sign. If I look at it carefully, it is a good sign. Yeah, I choose to see it as the penultimate to where we are heading. After all these personalities have gone, now it's us and these kids. It's not going to be personalities anymore. It's going to be parties. But they're going to be strong personalities within the parties, just like Winston Churchill and his party. You understand? So there's a party now and their ideologies. That's the best form of democracy. And might even now lead to changing constitution to parliamentary system, not presidential, which is even safer. You know that? Yeah. So tunaendelea place poa.
Okay. Because hata vile okay, bonga juu hizo stories za parties and talking of individuals, yes? Kuna hii article ilikuwa Irungu Kang'ata. Ilikuwa kwa one of the local dailies. Na alisema according to yeye, akikam to, I think, I don't know, hakutumia political capital, but alitumia if there is someone who's at a very good position right now, ni Raila.
Agwambo tinde kilare, and you know what I mean, Yoralu.
Yes.
Sahii ndo wanalaro Agwambo left, right and center. Yani
Yes, everyone is fighting for him. And he's
even if Agwambo says he now needs a holiday to go to Maldives and think about this issue, they will finance that. Speaking on a lighter note.
Yes.
Yeah.
Okay.
So it is true what he said, but I read the article. It didn't need a whole paragraph. He could have just said it. Unajua kuna mtu mwingine pia maybe in love with his words ama his voice. But it's just fact you can see, because he understands politics. Any politician understands. For a president to be president based on statistics, kuanzia 2002, they have to form an alliance. It's either Central, Nyanza and its affiliates, or it's either Kalenjin, Central and its affiliates.
Yes.
Vice versa holds. Huwa ni hivyo, hiyo ndo inashindaga. With Kamba being a swing.
Okay. And then of course kitu kingine lazima nikuulize, we mwenyewe ukitaka kurun Dagoretti North, eh? You're thinking of which party?
First of all, let me say that I am thinking about ideologies. My ideas, anybody, for example, your interest ambao nimesema, anybody that's in any coalition, in any tribe will relate with that. Let me hit it at that. I'm the type of guy that I know I will win because I stand for what is proper. Hata mtu, even a ODM diehard will agree, ah, ukijana naye anasema ukweli. So there have been places in ODM, like where my friend is running, huko Alego. When ODM went against the ground, they voted for Wiper.
Yeah. Oh, okay.
So I'm that type of candidate. Hii Dago ni yangu. Wacha nikwambie, nitakualika hiyo 2027 nikishaapishwa tusherekee.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza niangusha Dago. Hata ukinisikia tu nikiongea. Hakuna, yani ni kama sasa huyo mtu anafaa kuwa assistant wangu. Hatuwezi kwa mahali pambili, kuna kitu tunaweza ongea.
Yeah.
Yeah.
Na kwa ground wanakujua, 'cause ground ni muhimu.
Kwa ground wameanza kuniingilia, wameanza kunijua, wameanza kunisikia. Unajua kuna wale watu ambao career yao ni political ground, hao wananijua wote sasa hivi. Afya kuna wale normal people wengi kwa church watanijua. Plus hii scholarship ambayo nimeanzisha kama Dagoni yetu. Hii ina focus na TVET. Unajua wewe ulikuwa bright ukaenda Starehe, ukapata scholarships, ndio? Kwa sababu ulipiga A yako clean.
Ibrahimo. Ibrahimo ndio nilipiga A clean.
So kuna wale ambao sasa hawatapiga hiyo A clean.
Yes.
Na hawatapata mtu nyumbani wa kuwapeleka college ama parallel. Bila option huyu jamaa atakuwa tout. Unless labda akuwe musician but mzuri ama akuwe footballer.
Yes.
Atakuwa tout ama akuwe social worker. Vitu tu hazieleweki. But ukimpatia skill, kama ni plumbing. Ndio maana sasa yangu nimeweka hiyo yangu ni scholarship ya TVET.
Oh,
Tunaona ule mtu ambao akupita, tunaangalia family background na tunampatia course asome.
Okay, that makes sense. 'Cause vile umefanya hivyo umenikumbusha kuna
Kisha unaniambia mtu atatangusha Dago hao. Wewe mna joke bwana.
'Cause imenikumbusha kuna
Hii Dago ni yetu bwana. Wacheni mambo yenu.
Yeah, that's why hata nini, the scholarship ni nini, Dagoni yetu.
It's over, it's over. It's done and dusted man. Hao watu hawajaifikiria hata vitu kama hizo.
Yes, afikiriagi hivyo.
Au ikifika time ya Krisi, ya Krisi hata na lay back. Hata juzi nilikuwa kwa church fulani na kwa pastor alikuwa amepass, nikaitwa. Nikamwambia mimi nilikuwa naona Christmas mnapewa unga na 200, nikasema ah, watu wangu acha wakule. Lakini ikifika January, February, umeona mimi ndo niko na nyinyi.
Yeah.
So the voter pia sahi si mpumbavu. Kura hapa Nairobi imekuwa personal. And most people, the old politician ambao ana ideas, ana genuineness, ana rely tu on personality ya politician mkubwa.
Yes.
In Nairobi it is dead first of all. And it is that crop is dying out. That crop is sasa, kuna sasa ma homo sapien sapien au bado ni ma Neanderthal.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
That crop is dying out. Sahii hao ndo watu ambao sahii utaona wanataka sasa wanapigania sana. Utasikia sana, oh, Sifuna, oh, Aladwa, oh. Kwa sababu sasa ana kitu nyingine ambao anaweza offer. Unaona, ye mwenyewe he doesn't stand well.
Yeah, he needs.
Unaona, but ukicheki mtu kama Babu Owino, not to say I support him or I don't support him, utaona is some air of confidence in him.
Yes.
Sababu hata akisema sasa run for governor, akiona ni complicated ni kugwan, he can just wait it out, run tena na atachukua.
Yes.
Unaelewa? But where are they, those politicians say? But now these kids, now that they are here, unajua hao si matout. Nao si wale watu wa barabarani wadanganye sasa wazee wakuje, hey, wale watu wa ma Gen X ambao wanadanganywa mtaani. Hao ni watu ambao huwezi waambia upuzi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah, wako na information.
Na huwezi kuja ati sasa uko na do. Unaweza, Sudi anaweza run, lakini hawezi run hapa Nairobi.
Yeah.
Kuna pia mimi siwezi run pale Sudi anaweza run as of now.
Yes.
But what is happening ni hii mentality ya Nairobi inaenda huko Ocha.
Yes. Itafika huko, yes.
Inafika huko, si ati yao inakuja huku. While previously ilikuwa imetoka huku ikafika huku sana. So sasa hii ya wapi imeche?
Yes.
Na ndio maana nimesema kila politician in Nairobi nil nil. Tuko nil nil zote.
Okay. Kuzia idea yako ya TVET ni kali, 'cause imeni remind kuna documentary niko na cheki ya uboy anaitwa Wode Maya. Unajua Wode Maya?
Yeah. Si alioa nani mjaluo wetu bwana.
Yeah.
Ya lazima nimjue.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
So alifanya nini? Alifanya nini?
Wengine wetu tulikuwa tunavizia bwana. Tulikuwa tuna time. God's time is the best.
Oh. Yeah, yes, and then Satan's time watch, nini ilikashinda. But sasa alienda kwa an all white village or whatever in South Africa, yes?
Chatus.
And one of the most interesting things was hizo story vile unasema za TVET. So kuna hizo ma workshop where they teach these young white kids, how to create everything.
Yeah.
Alafu story za plumbing, wanatichiwa story za electrical na story za, and yes, inakuonyesha vile sisi hatuchukuagi hizo job seriously.
Hata hairdressing hizo vitu zote.
Ajua hizi akina plumbing, 'cause that's the reason, one of the reasons ukitembea Nairobi unapataga hizi mabusted sewage kila pahali, 'cause kuna vitu hatuchukuagi ni important and they are very important.
Aha, yeah. Very, very important. So that thinking has to change. It did not start from us bwana. Unakumbuka tukiwa young, hawezi jua kulikuwa na someni vijana, mwisho wa kusoma tapata kazi nzuri sana.
Yes, muongeze pia bidii. Yes. Yeah.
We were conditioned like that. The current crop of leadership was conditioned like that. So if that is already in our mind, and I mean, I believe in Afro reverse above so below, unless that changes fast by guys like us, na hizi mindset mpya anasema ikuje, such things will not change.
Yes.
But I'm saying the future is very bright. This future is unavoidable. It's heavy within your heart. It's heavy within my heart. It's heavy within all these kids' hearts. It is a seed that will grow. They will not stop it. Nobody can. So you don't even have to force it. It will come naturally.
Yes.
Unaelewa? It will come naturally. And I will advise watu watoke nje wasimame. Tokeni nje, uwe youth, uwe nini, si lazima nyote mkuwe wasanii.
Yes.
Hiyo age ikifika kila mtu anatakanga hizo usanii.
Akuwe msanii, yes.
Yeah? Kuki, unaweza simamia MCA ama women rep.
Yeah.
Yeah, unaelewa? So hiyo akili tuwaekee. Kwa sababu bado hiyo akili ya usanii ni sisi tuliowekea. Unaelewa?
Once tumeiweka hiyo sasa, utakuwa sasa ndo utakuwa unaanza kuona real change. Unaona? But kama sisi wenyewe hatuna hiyo akili, unaona, we need to challenge ourselves, our generation sasa ya millennium, we need to now do it.
Yes.
You understand? So pia hao pia wafanye, because wanatucopy tu. Hii usanii yote wanapiga ni sisi. Unaelewa? Ni sisi ndo tulianzisha hii kitu.
Yeah.
Yeah.
Okay. So tukimalizia lazima kukuwe na what message do you have for watu wa Gatina? Because Gatina ndio inakaa ni place yangu mimi tu. What do you have? Unajua ile ushasikia States wase kibonga wako like, what do you have for my ass? So watu wa Gatina.
First of all, I respect all of you watu wa Gatina. Mimi najua kama watu wa Gatina, but siwezi wa seclude. I am not an MCA.
Yes.
I'm a member of parliament.
Yes. Okay, inamaanisha tu the whole place.
So watu wote wa Dagoretti North, change is here. Kama umeona hii podcast, umeona vile ambavyo nimeongea, jiulize, ule mtu ambao ulimpigia kura anaweza kaa aseme hizi vitu nimesema, ama tunaweza hata ongeleshana? Huyo mtu tofauti yake na mimi ni clear as day. So Dagoni yetu, change is here. Watu wafungue tu macho, na ngeli ni ya Nisha, si ati Nita.
Oh, Nisha.
Unajua Nisha, unajua mimi nishatembea, nishapeana mpaka ma scholarship, vitabu pia nishapea watoto kwa secondary.
Okay.
In fact, ile time ya strike, vile walimu walikuwa na strike hiyo August, huko hiyo time, hata ukiangalia utaziona KTN na kila pale.
Yeah.
Ndio mimi nikaanza kutembea kwa mashule, Dagoretti Mixed, Lavington Girls, na wapatia zile revision text, my own money.
Okay. But sasa now that comes another question. Where did the money come from?
Hard work, hard work.
So like apart from being a polymath, like saizi uko around turning 38 this year.
I'm 37 now.
Yes. So ulikuwa na wako wapi?
Real estate, nilianza na real estate, nishafanya job mingi. Nishaanza na clearing and forwarding nikiwa Mombasa.
Okay.
Nikatoka clearing and forwarding, nikaingia real estate. Sales sana nikapiga, bado niko real estate. Na nikatoka real estate, okay, sana sana sasa niko real estate. Sema niko real estate sana sana sana, na pia mimi ni trader.
Yeah. Real estate.
Nanunua vitu below market value, nauza.
Real estate hii land iko wapi?
Eh?
Hii land iko wapi ama hizi mahouse iko wapi?
Okay, land kunazo Kilimani, ma apartments, na pia naweza sema za Ocha, but hizo si economical.
Okay. Yes.
Ocha hizo wajua ni kupewa na lineage, but sana sana tu hapa Kilimani.
Yeah. Yeah. Okay. So that's where the wealth is coming from. See.
Mostly it comes from God, because watu wengi wako na hizo vitu niko nazo na Mungu pia hajawabariki. Haujaona mtu ambao mlisoma naye same class, fanya same course, ama hujaona watu wawili walisoma same class, same course, same area, wamekuja paka wana practice the same building hapo Uchumi House. Mmoja wao ako na Benz tayari, E-class, na anakuuliza kama unaweza mconnect na mtu wa Wrangler, Jeep Wrangler, na mwenzake bado ana grab matatu.
Yeah.
These things, they only appear outside, but they come from within.
Yes.
All these things, they come from within. By within I mean above, and by above I mean within. Your reality depends on how you've grown to be within yourself. That wisdom and understanding, if you seek it, you'll get it. It will be clear. It's been there since ancient of days. Kwa sababu sisi binadamu tulipewa special gift of mind and speech, whereby unaweza kuwa pengine unapigwa na shida.
Yes.
So binadamu ni mtu ambao hizo shida anaweza ziangalia na azichange, but mostly watu wengi hawajui power yao. So you abandon yourself to negative self-talk, negative inner thinking, and expect to have command of life. You see your circumstances as realities. You understand? Whereby the dream that is being placed within you, which is, hata hizi vitu unafanya Afrika, at some point ukiwa bado uko huko ghetto radio, kuna time kwanza na cross mind yako. So imagination inaanza hapo.
Yes.
And if you believe it, una move forward na hiyo vi. So a lot of people don't understand because of lack of reading, lack of hiyo reading. Watu walikuwa wanasoma hii Afrika. Unaona, since ancient of times, Egypt ikiwa Afrika, because Waarabu wamekuja tu hapo during the Mohammedan Empire around 600 AD na macaliphates.
Yes.
But before that it was just guys like me and you, niggas like me and you.
Okay. Yeah.
Unaona? And we used to read.
Tukikuja cultures zetu kama hapa Luo, so wale watu primitive. What is the Luo word for kitabu?
Book.
Book is English. Swahili, they have a Swahili word for book, kitabu, because they were influenced by the Arabs.
A book na Kijaka ni?
Kijaka sijai, hakuna,
Okay. 'Cause kuna vitu mob zile tumeborrow hata kuzata kusoma.
because they did not exist. No writing, no reading. At most maybe you had griots to pass that information.
Okay.
We did not exist, but any society that walikuwa wanaandika na kusoma were great in their own way. So it was Arabs au Muslim, Mohammedan Empire, ulikuwa unaona walikuja na makuran huku.
Yeah.
And then before that we had those watoto wa pyramids walikuwa wanaandika, unaona? Hizo civilizations zingine zikikuja, hiyo mtu yote alikuwa great hiyo kusoma. So still read, get more information. Hiyo ndo kitu moja naweza ambia watu. Once you let go of your mind, it becomes a shrub, not a garden anymore.
Yes.
Mi hupenda plants. Hata kwa nyumba yangu hapo kwa sitting room utapata zebra plant. Once you let go of your mind, you don't garden it, ambao umeka tu thoughts, zile vitu ambazo zinacheza kwa akili yako ni sasa sijui Obinna ametukana na sijui na sijui nani sijui nani. Come on, you have to get a hold of your mind and ujielewe. Yeah, hiyo ndo kitu moja naweza ambia pia hao mayouth.
Okay. So I still have to ask this because you are an upcoming politician. Eh? So how long till tukusikie Brian iko caught up in a inaitangwa nini, corruption scandal?
I won't say that I will ama will not do, but what I understand is no one is perfect and no one walking this earth surface is. And I won't claim to be perfect or a saint. But I do not have such dreams and visions within me. Neither do they even cross me. It's not like I'm doing this for a job. I'm okay this way. I can just support myself and my family.
Yeah.
But I cannot just be now earning a living on earth. I can look back when I'm 80 years and now come on, I think I'll feel depressed. I have to do something with my life. Even my colleagues, marafiki zangu wengine ambao hawaelewi, kusema hii yote unafanya nini? Even my family, until sasa walivyoniona naangusha ma points ndani ya KBC hapo Wednesday, wakasema la, kumbe kijana kuna kakitu ako nako. Sasa wakawa wananipigia simu wananiambia, hey, na umepewa confidence. Confidence na umebarikiwa. So this thing I'm doing, since I was a child, it was come like in imagination.
Yeah.
And it's because now the person who raised me, my uncle, let me call him Dad Loco Parente, which is Latin for in place of real parents. Wao walikuwa wanaangalianga politics na rafiki zake. Na hiyo time bado hajaoa, sasa mimi ni mtoto wa sister yake, ambao sister yake amepass.
Yeah.
So mabeste zake wanakuja, pia mimi nakaa hapo. Sema news naona, hey, reform, wanasema, pia mimi na.
Oh.
So mi unajua kila mtu anataka kuimpress mzae wake. So niko na, oh, sasa niki kuwa na kunyizi ndo nitakuwa na. So it started that way.
Age gap yako na yeye ilikuwa like huyo ndio guardian?
Ah, yeye ni mtu wa 63. Yeah, mimi ni mtu wa 87, so ni mtu
Alikuwa na familia yake ye mwenyewe ya mazi?
sasa ako na familia yake, but by that time akinichukua he was a young advocate. Yeah, very young advocate.
Okay.
Yeah.
Yeah, so just raised you as one of as his own.
Yeah, ndo ametoka law school. So ananichukua sasa tunaishi na yeye. Yeah, akipiga mafaili zake tuko na yeye. Hata alikuwa tunatembea tu na yeye kila pahali. Weekend tuko na yeye. Alikuwa ni gangu sana.
Oh. Okay, bana, 'cause hivyo ndio inafaa kuwa. I think like a family coming through for family.
Yeah.
Yes, and I think maybe the last thing naenda kuuliza ni predictions zako za 2027. What do you see happening? You don't have to tell me the winner, but I want you to predict voter turnout and
For president ama for MPs ama generally?
generally, 'cause mtu akitokea mtu patiwa pipa sita. Yes, so voter turnout unaexpectaje?
Nairobi will be massive, eh? Because I've said there's a new crop of voters and they are wameichukulia personally. Hii kura ni personal, ni kama concert ya Sauti Sol. Una tutaenda hii kura. Unaona kwa hao watu hii. So shock on many politicians if they don't change their tactics and they think they are going to rely on a party and a legend. At this moment in Nairobi, you will be shocked. You have to change tact.
Yes.
You cannot just rely on tribal affiliations. It will play a part, but not that much. You'll be watered down. It will happen like it happened in Uganda during Bobi Wine when he was running. No, most of people in Kampala, it is opposition ndo alichukua. So that's what's going to happen.
But the government will still be strong because I place this on Hustler's mentality. Ruto's mentality, you have to look at your opponent.
Yes.
You have to see the opponent you're going against. It is said that when Hitler heard that Winston Churchill is the new prime minister, yeah.
Yeah.
In fact, he was trying to hasten that peace agreement between them. Itoke haraka haraka kabla huyu jamaa hajachukua vizuri. But Winston Churchill ni nani? He came through. And speaking of Winston Churchill, I'd like to leave you with a quote that he said, it is not, that is why I tell you your mind is powerful.
Yeah.
It is not your fortunes that determine your moods. It is your mood that determines your fortunes.
Oh, okay. Yeah, okay.
That's why I say do not abandon yourself to negative inner talk, self inner talk. But if you don't know these things since the ancient of time, ancient knowledge, ancient, wewe ulikuwa unasikia Nas.
Yeah.
Mtu alikuwa na rap mpaka vitu kama hizi. Unaelewa? So back to the matter of election in Kenya, based on who Ruto is, that guy is not going anywhere. Just based off of that alone. Because that guy will, ile umeweka paka kwa ukuta ama umemfungia room. What do you expect?
Okay, but this is all pegged on what? Because Nairobi, it's not even going to be close.
I'm just I'm not,
Nairobi,
I know Nairobi is not going to be close, but this country, we've had elections before, whereby it is obvious we know the winner, but nani anatangazwa?
Oh, okay.
So based just, I'm not saying anything in relation to nani alitangazwa ama nini, I'm just pegging it on the current president's personality. The guy plays to win. Him is not sijui nini ama nini, he's playing to win.
But hiyo gap ikikuwa bigi sana, unajua there's a gap you can manipulate and there's a gap that, because hata vile umesema hivyo imenikumbusha a certain journalist had written about this, yes? Alikuwa ameandika about his interaction with Chebukati. Sijui uliona hii interaction. So this guy goes to meet Chebukati during the 2022 elections. Alafu hii time wakibonga wakamuuliza like, hey, a lot of Kenyans don't have faith in the system, unafikiria nini juu ya hii story? And he said that Chebukati alijam na yeye. Chebu akamwambia, "Raila is not going to win this thing through the back door." Acheki, I'm there like, so mpaka yeye mwenyewe akasema when he left that place he knew that Ruto had already won, because alishindwa, where did that come from? I did talk about Raila, but you've told me that Raila is not going to win this through the back door. So he felt like, ah, huyu msee jo, yeah, I think ni msee anaitwa Bernard Mwinzi. Alafu hiyo article yake inaanza na "Raila will not win this by the back door, remembering my last heated encounter with Wafula Chebukati." So he said clearly kabisa, if you read the whole article, anasema, okay, I think let me try and look for the place. At the moment, however, I wasn't interested in what had been, but what was to be. I had exclusive audience with the entire commission and I wanted to know what they thought of the upcoming elections. Sikia hiyo. So I asked them what they thought of the process so far. "Raila will not win this one by the back door," Chebukati shot at me. "What do you mean by the back door?" I inquired. "You know those cases against Kim's Kids, the small matter about a manual register and such things. Mark my words, it won't happen." Acheki. So this is a referee, and the referee had already decided that one person was trying to win through the back door. So this is 2022, yes? Ruto ends up winning, and he wins by 200,000 votes. These 200,000 votes, we saw them kwa streets, Gen Z. Like he's already lost that 200,000. So unless ni by the bullet, is there another way through popularity?
There's a saying, an old English saying, the people who decide the elections are not the ones who vote, are the ones who count elections, the votes.
Yes. Yes.
That has been true for this nation in some certain elections. If you talk to me about Chebukati, the moment 2017, the Court of Appeal ruled that they had conducted a sham election, that alone should have disqualified him from handling another election. So I'll leave that at that because Amelala is not here to defend himself. I won't get into it so much.
But I'd say condolences to his family first and foremost. I understand how hard it is. I can't imagine being this guy's son and everybody. In fact, I think he's switched off from social media now. And everybody going about the way they're going about, because that's his dad, man. But I'll say that in all logic and all soundness of mind, the moment the Court of Appeal said this guy conducted a sham election, Court of Appeal decisions, is it Supreme Court, yeah?
The Supreme Court. Supreme Court, huh? Yeah.
Wow. Oh, nime confused. The moment bado nimekaa na ile system ya kitambo. Unajua sisi tulisoma tukiwa bado na Court of Appeal. Hii Supreme Court imekuja tukiwa watu wazima.
Yeah. I understand.
So the moment the Supreme Court declared its stance, that in itself should have been law that this person cannot and should not be allowed to run another presidential election. But the moment it went on, I remember I was telling my friend, then it will just be this way. And the fact that he stayed there, if somebody asked me during those days of 2020, nikasema, as much as these things are going on, IEBC ni ile ile ambayo
Yeah, last time.
Yeah, so what are you going to expect? Yeah, so in losing political reality, Ruto cannot have a lot of votes in cities.
Yes.
He won't. Most people will not listen to even their party leaders. But also, cities don't punish, don't vote to punish.
Yes.
I think it's going to be a situation whereby now, who is better between a shareholder and hustler?
They vote for their interests.
Who's worse?
But shareholder atakuwa kwa
Because now most people will now vote in the cities. They'll vote for guys that are new. They'll vote for new faces. Those going to spoiled vote at your box.
Yeah.
Where most it will go a surprising way in Nairobi when it comes to president. When it comes to MPs, majority of them are not coming back. We know that for they know that too.
Yes.
Yeah, they know. Unajua ile verse ya Revelation inasema Satan aliachilia 1,000 years, amekuja na ubaya after 1,000 years because his time is little kabla the end. So their time is little sahi, they know that. Watu wa Nairobi ni kuguan, so unless wa change tact. Na nimesema $1,000 mwafu watawapatia namba yangu, mnitafute tukae chini.
Yeah. Okay. Yeah, alafu I guess ulimalizana nani? Winston Churchill, eh?
Yeah.
So pia mi wacha ni quote a random Luo philosopher, Jakwadho either.
Thanks a lot, bro.
Yeah. So, yeah, so yeah, asante sana.
Thanks a lot for hosting me. Yeah.
So mtu ajanyita hiyo philosophy ni aliye nyamba amekubali vita. Yeah, that's why unaonaga hii gava juu ina nyamba imekubali vita jo.
Alikuwa hajashika bwana Kuki ndo amecheka sasa, alikuwa na watu Kuki ni mtu wa Central.
Yeah. Yeah. Yeah, so Buddha, asante sana. I think we should have you another time tubonge hizi stories za politics.
Yeah. Mi nimekualika 2027 hiyo party yangu nikishaapishwa kuje.
Yeah. Yes.
Kama wewe ni mtu ya Widata Nganjalata Tetrahydrocannabinol.
Yeah. Najuaga hiyo ndio kitu watu assume jo, ati mi ni mtu wa Nyasore. Sikuagi mtu wa Nyasore.
I believe the old Luo mindset. Mnatuletea mwizi kwa nyumba.
Yeah, najuaga hizo.
Macho ja kuoja njaga ja nyasore.
Yeah, mi si mtu wa, funny enough, si mtu wa Njaga, si Nyasore.
No, wewe najua wewe ni bookworm.
Funny enough, si Boko. Ilikuwa tu.
No, tangu the fact that ulienda starehe.
Hizo ilikuwa like miaka mob jo. Najua majuzi, I think ilikuwa last year, nicheki wase tulienda nao sekuwa ilikuwa ni the 25th anniversary.
These guys are not even 25.
25th. Damn, nafaa kujua.
None of these kids is 25.
Yeah. Kenya used to exist.
And they are sexually active beings. In fact, more active than, you'll be shocked, more active than some of us, more some of us.
Yeah, najua. Yeah. Yeah, si mtu akiwa in their 20s, man. Enjoy your 20s.
Asa unatembezea na stick, bro.
Wacha enjoy 20s zao. So imekuwa ni episode 422. Kama kawaida, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?